Leo ni siku kuu. Hiyo ni moja kati ya hashtag ambazo zimekuwa zikitrend kinoma kwenye mitandao ya kijamii kipande hiki cha +255 Bongo Tanzania siku mbili hizi, especially mtandao wa Instagram, ambapo peji mbalimbali kutoka Clouds Media Group kwenye mtandao wa Instagram zimekuwa zikitrendisha hashtag hiyo kutokana na kile ambacho kimeenda kutokea leo, ambapo mkali wa muziki nchini The King himself Alikiba ana exclusive interview kwenye vipindi mbalimbali vya TV na radio kwenye media hiyo kuanzia asubuhi mpaka usiku, ambapo asubuhi ya leo Alikiba amekinukisha kinoma kwenye kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV. Baada ya hapo akafuata kwenye Leo Tena ya Clouds FM. After that ni XXL ya Clouds FM pia, then baadaye Amplifier na kumalizia kwenye Shilawadu kwenye TV au VPN. So leo kwenye mitandao ya kijamii huko, moja kati ya hashtag ambazo zina trend kinoma ni Alikiba Day, kwamba Kiba ni siku nzima leo mjengoni au vipi eh? So niko hapa kukuletea baadhi ya mambo muhimu ambayo Alikiba tayari amekwisha yazungumza kwenye interview zake, ikiwa tayari amekwisha fanya interview na Clouds 360, tayari amekwisha fanya interview na Leo Tena ya Clouds FM au vipi eh? Kwenye Clouds 360, moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Alikiba ni kuhusiana na ukimya wake kwenye game, ambapo Alikiba ametoa sababu kuwa kutayarisha kinywaji chake cha Mo Fire kulikuwa kukimchukua muda mrefu, na ni moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikimfanya awe kimya kwa muda mrefu ama kutoa ngoma moja kwa mwaka mzima. So this time around Alikiba amewa promise mashabiki zake kwamba wakae tayari kwa mengi mazuri na makubwa yanayofuata, kwa sababu toka aonje ladha ya kinywaji chake cha Mo Fire kila kitu kimekuwa fire tu mwanangu. Pia King Kiba amezungumzia kuhusiana na tetesi za kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na meneja wake wa kike Seven Mosha au vipi eh? Kama wewe ni mkali wa kupita pita kwenye mitandao ya kijamii huko, naamini utakuwa umewahi kukutana na story kwamba Alikiba ana date na meneja wake Seven Mosha, especially kipindi ambacho Alikiba yupo kwenye relationship na Queen George Jokate Mwegelo. Story hizo zilikuwa kubwa sana. So leo kwenye interview na Clouds 360 Alikiba ameweza kuweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Seven Mosha. Seven Mosha ni mwanamke tu ambaye yuko perfect, anajua nini anafanya na mahusiano yao yamekuwa ni ya kikazi tu. Tofauti na hilo hakuna chochote ambacho kimewahi kuendelea baina yao au vipi eh? Ishu nyingine ambayo King Kiba amefunguka kwenye interview na Clouds 360 ni kuhusiana na swala zima la kuwa na bodyguard. Tukija usafini WCB Wasafi, Diamond Platnumz ana bodyguard, Mwarabu Fighter amekuwa maarufu sana sasa hivi. Harmonize ndo huwa anavimba kinoma na mabodyguard wake wawili mpaka watatu sometimes au vipi eh? Moja kati ya maswali ambayo King Kiba aliulizwa leo kwenye kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV ni kwamba yeye kwa nini ni msanii mkubwa kwenye level hiyo lakini hatembei hata na bodyguard and stuff like that. Na jibu ambalo amejibu Alikiba ni kwamba if kama mtu ni mwananchi wa kawaida, hauna vitu vyovyote vya kukutia wasiwasi, kwa nini utembee na bodyguard? We ni mtu mwema. So kwa mtazamo wake, kwa muono wake, anaona kwamba bodyguard sio kitu cha msingi kama ni mtu fulani hivi mwema ambaye huna makuu na mtu, huna matatizo na mtu. Na kwa mtazamo wake anaona kama issue za bodyguard nini, yani hazi make sense kwake au vipi eh? Endelea kukaa karibu na Tanzania Trends kwa sababu nitakudropishia zote ambazo King Kiba anazifunguka kwenye interview zake zote za leo kwenye radio na TV. Usisahau kubonyeza subscribe hapo chini. Tuendelee kwenda sawa. Ciao.